Kwa majina naitwa Mwanahamisi Msofe Beda, ni mkurugenzi wa taasisi ya WODIFO Tanzania. Hii WODIFO kirefu chake ama maana yake ni mfuko wa kuwawezesha wanawake wenye ulemavu Tanzania. Na dhumuni letu kama WODIFO, kwanza kabisa is to inspire and empower. Sisi tunawatafuta hawa walemavu waliopo katika vyama vyao husika. Walemavu wana vyama vingi sana. Hawa watu wenye ulemavu wapo katika makundi tofauti tofauti, lakini hatuwezi kukurupuka tu tenda tunamfuata barabarani, hapana. Lakini tukipita katika nyanja hizi za haya makundi kuwafuata viongozi wao, basi humu ndo tunaweza kuwaelimisha na vile vile tutawapa mitaji mbolea. Mitaji mbolea ni mfano, nikisema nimempata leo mfano dada Evodia. Evodia huyu ni mjasiriamali, na katika ujasiriamali wake tutampatia elimu ya ujasiriamali zaidi. Pengine yeye ni mbunifu tu au tuseme ni mtengenezaji wa sabuni, lakini hajapitia SIDO. Sasa tutakapompeleka SIDO, mwisho wa siku tutampa mashine ya kutengenezea sabuni. Ile ndo mitaji mbolea. Hii yote tunafanya ndani ya WODIFO ni kwa sababu ya kuunga mkono juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaona jinsi gani anavyowawezesha watu wenye ulemavu, lakini vile vile kuweza kuwahamasisha hawa watu wenye ulemavu katika nyanja tofauti tofauti kushiriki katika vipengele tofauti katika nchi yetu. Mfano, sekta ya siasa, tamaduni, michezo, tunawaona wao na sisi wote tuko sawa. Wengi wao wanawabagua, wanawaharasi, wanawafanyia vitu ambavyo havieleweki na si sahihi. Lakini sisi kama WODIFO tunapambana na hivyo vitu na tunawaahidi kufanya vitu vikubwa sana kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Na niseme kwamba leo nina furaha kubwa sana kukutana nao, lakini moja kwa moja nimeweza kupitia mgongo au mtu muhimu sana, Dada Pili Birahi. Dada Pili Birahi yeye ni mwenyekiti wa jumuiya ya makada wa CCM watu wenye ulemavu. Yeye kama mhamasishaji ameweza kutuletea watu ambao ndani yake wana historia tofauti tofauti, wana changamoto nyingi sana. Na leo hii tumeweza kumtembelea mmoja wa wale watu ambao Dada Pili ameweza kutuunganisha nao kupitia jumuiya yao. Anaitwa Evodia. Ni mwanamke mwenye ulemavu, lakini vile vile ni mama mjamzito na amepitia mlolongo mrefu sana mpaka hapo alipofikia. Amepitia changamoto kubwa zinazoelezeka na zisizoelezeka, ikiwemo ya kukataliwa na baba wa mtoto aliyembeba hapo tumboni mwake. Hii inamwathiri kisaikolojia, hii inaharibu ufanisi wake wa kazi. Kwa hiyo kama WODIFO tumeona ngoja leo tumtembelee, tukishirikiana na Dada Pili Bilahi tumeweza kufika kwake. Kwanza kumpongeza kukubali kulea hiko kiumbe ndani ya tumbo lake, lakini vile vile tutamwezesha, tutaanza na yeye, tutamwezesha apate bima ya afya, kuhakikisha usalama wake kiafya yeye na mtoto wake, lakini vile vile kumpatia mtaji, kwa sababu yeye hapo alipo ameshakaa kitako na kuna kuelekea atakaa zaidi, biashara zitayumba. Kwa hiyo lazima tumpush pale kwenye biashara yake. Dada Evodia bahati mbaya sana tumekuta leo kodi yake imeisha jana. Kwa hiyo tunatoa wito na rai kwa wale watu wote ambao wataguswa na kuwasaidia watu wenye ulemavu. Wapo huku chini, tupite tuwatafute, pitieni WODIFO, wapo wengi sana. Vyama vya watu wenye ulemavu vipo.
Wanahitaji msaada mkubwa sana. Wanahitaji watu wawazungumzie nini wanapitia. Wanahitaji watu wawasikilize nini wanataka kusema. Hawasikilizwi. Anatakiwa atoke mtu aseme leo Evodia amepitia changamoto hii, mwanaume amemkataa. Atalea vipi mtoto wake? Kodi anadaiwa. Kazi hawezi tena kufanya kulingana na mimba imeshakuwa kubwa. Lakini sisi tuko hapa Evodia kwa ajili yako. Tunaahidi kukusaidia, na huyu atakayezaliwa ni mtoto wetu wa WODIFU. Ni mtoto pia wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mtoto wa mwanamke, mwanamke aliyebeba nchi, mwanamke pekee kutoka Afrika Mashariki kuwa rais. Tanzania, Samia ipo na wewe Evodia. Sasa hivi nakupa hongera kuwa mwanamke jasiri, mkakamavu na umekubali yote. Hongera sana Evodia. Niseme asante sana dada Pili, bila wewe tusingeweza kufika hapa leo. Asante sana.
Mbali na hivyo, nini wito wako labda kwa jamii ambayo inakusikiliza sasa hivi kuhusiana na taasisi yenu kwa hiki ambacho mnakifanya?
Kitu cha kwanza, ulemavu si ugonjwa useme kwamba utaambukizwa. Tusiwanyanyapae. Kinachoumiza ni kuwanyanyapaa, kuwafanya kama wao sio binadamu. Hiko ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuwapa nafasi. Tunatakiwa kuwapa nafasi kila engo. Tuwape nafasi na wao waonekane katika nyanja tofauti tofauti, katika siasa, katika kila kitu, uchumi na maendeleo ya jamii kiujumla. Wanatakiwa wapewe nafasi. Lakini mbali ya yote, waelimishwe pia. Elimu sio zitolewe tu nje kwa watu wengine, na wao wafatwe. Kuna wengine hawawezi kutembea kabisa, wanatambaa. Nani atawafikia? Sisi wote jamii husika tunatakiwa tuwafuate kule walipo, tuwapende. Wamekosa tumaini, tuwape tumaini jipya, waweze kusimama, waweze kujiona na wao wanafaa katika hii jamii. Kwa mimi wito wangu mkubwa, kwanza, kitu cha kwanza, tusiwanyanyapae.
Neno lako la mwisho kwa serikali ya awamu ya sita hii inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, una neno gani lipi la mwisho kwa Mheshimiwa Rais?
Kwanza niseme mama asante, na asante kwa ajili ya wanawake hawa wa Tanzania nzima, kwa ajili ya walemavu Tanzania nzima. Asante kwa upendo. Najua una fungu umelitenga kwa ajili ya watu wenye ulemavu, nasi tunapita tunalipokea kuwafikishia na tunawaleta mbele, uendelee kuwapa na kuwasaidia hawa hawa uliowapa nafasi katika sehemu tofauti tofauti. Tunashukuru kuna viongozi huko serikali za mitaa, kuna viongozi tumewaona ni watu wenye ulemavu wamepata nafasi this time. Tunakushukuru wewe mama. Lakini niseme tena, mitano tena, sisi na wewe bega kwa bega, kile kiti ulichoweza kuwapatia wao na sisi tunakirudisha kwako, mitano tena.